100 kuna wanaume 102, ukifuatiwa na mkoa wa Kusini Unguja ambapo katika kila wanawake 100 kuna wanaume 101. Sisi mkoa wa Shinyanga katika kila wanawake 100 kuna wanaume 97. Hii maana yake ni kwamba wanawake ni wengi Shinyanga kuliko wanaume. Na mkoa wenye wastani mdogo wenye uwiano mdogo kati ya wanawake na wanaume ni mkoa wa Njombe ambapo katika kila wanawake 100 kuna wanaume 90 katika mkoa wa Njombe. Na uwiano wa watu kwa jinsi kwa halmashauri za mkoa wa Shinyanga, halmashauri inayoongoza kuwa na uwiano mkubwa kati ya wanawake na wanaume ni halmashauri ya wilaya ya Kishapu ambapo katika kila wanawake 100 Kishapu kuna wanaume 99. Kwa hiyo uwiano ni karibia moja kwa moja. Ikifuatiwa na Shinyanga DC ambapo katika kila wanawake 100 Shinyanga DC kuna wanaume 98, ikifuatiwa na Msalala yenye 100 kwa 98, ikifuatiwa na Ushetu yenye 100 kwa 98, Kahama MC Manispaa 100 kwa 94 na Shinyanga Manispaa ni 100 kwa 93. Na uwiano huo wa jinsi kwa kata za halmashauri ya wilaya ya Kishapu, halmashauri inayoongoza kuwa na uwiano mkubwa wa jinsi kati ya wanawake na wanaume ni Mwadui. Kata ya Mwadui inaitwa Mwadui nini? Mwadui Ngurubo, ambapo katika kila wanawake 100 kuna wanaume 114. Hii maana yake ni kwamba huko Mwadui wanaume ni wengi kuliko wanawake. Lakini na kata inayofuata ni kata ya Maganzo ambapo katika kila wanawake 100 Maganzo kuna wanaume 106, ikifuatiwa na kata ya Idukilo 100 kwa 104, ikifuatiwa na kata ya Seke Bugoro 100 kwa 103, ikifuatiwa na kata ya Itilima 100 kwa 102, ikifuatiwa na kata ya Lagana 100 kwa 100, Ngofila 100 kwa 100, Songwa 100 kwa 100. Na kata zote zinazofuata 99, 99, 100. Kwa hiyo inaonekana uwiano kati ya wanaume na wanawake katika kata hauko mbali sana, ingawa kata yenye uwiano mdogo wa jinsi ni kata ya Kishapu ambapo katika kila wanawake 100 Kishapu kuna wanaume 92. Idadi ya kaya.